Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kamati ya wajumbe 15 yaundwa kuchunguza malalamiko ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Mamlaka za serikali za mitaa zatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya mafuriko yanayoweza kutokea msimu huu wa mvua. Na katika habari za kimataifa, Kongo yazitaka timu za Ulaya kusitisha ufadhili kwa Rwanda.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo ameunda kamati ya wajumbe 15 kuchunguza malalamiko ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo juu ya wawekezaji wageni kufanya biashara za rejareja ambazo zilitakiwa kufanywa na wazawa, jambo ambalo wamelalamikia kuwa linawakosesha ajira. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Waziri Dr. Jafo amefikia maamuzi hayo jijini Dar es Salaam baada ya kupokea malalamiko hayo alipokutana na uongozi wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, ikiwa ni katika kutafuta suluhu ya malalamiko ya wafanyabiashara wazawa, ambapo amesema kamati hiyo inaongozwa na Profesa Eda Luoga ambaye ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE itafanya kazi kwa siku 30.
Imeonekana hivi sasa kuna wengine wameanzisha magodauni na wanatoa biashara hizo kuleta katika maeneo ya rejareja na kuleta athari za kiuchumi ikiwemo kuto kulipa kodi. Jambo hili limekuwa jambo ambalo halivumiliki, na kutokana hivyo, kwa kutekeleza maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiwa nimepewa dhamana ya Wizara ya Viwanda na Biashara kumsaidia Mheshimiwa Rais, na hasa upande huu wa kusaidia wafanyabiashara na kusaidia sekta hii ya viwanda na biashara kwa ujumla wake, nimeamua kuunda timu ya wajumbe, kamati maalum yenye wajumbe takribani 14, lakini hata hivyo nitaona kama inafaa 15, muda wote nitaongeza wajumbe wengine. Timu hii itafanya kazi ya kuhakikisha kwamba inaendesha zoezi hili ndani ya siku 30, kuja na taarifa ya kusaidia jinsi gani tutaepusha na tutaondoa changamoto hii kubwa ambayo inawakabili wafanyabiashara wa Tanzania.
Aidha, Waziri Dr. Jafo ametaja maeneo ambayo kamati hiyo inakwenda kufanyia kazi, ikiwemo kufanya uchunguzi wa vibali na leseni zinazotolewa kwa wawekezaji hao wageni ambao wanalalamikiwa.
Kufanya utafiti wa kina katika soko, katika maeneo ya soko la Kariakoo kama eneo la mfano, as a reference point. Tunajua kwamba atasample hapa, atasample kama Tandika na soko la Ilala, waweze kuona kama ni reference point katika maeneo haya, na vile vile watafanya kubaini ukubwa wa tatizo la wageni kufanya biashara nchini ambalo linaathiri swala zima la ajira kwa Watanzania kujiajiri. Katika eneo hilo watachambua vibali na leseni zilizotolewa kwa wageni na uhalali wake. Kwa hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo wataenda kulifanya, lakini watachunguza sababu zinachangia wageni kupewa vibali na leseni kwa kazi za biashara zinazostahili kufanywa na Watanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, Hamisi Livimbe, amesema kuundwa kwa kamati hiyo ni hatua muhimu katika kumaliza changamoto hiyo inayolalamikiwa na wafanyabiashara nchini.
Kuhusiana na changamoto ya uwepo wa wageni wakifanya biashara za uchuuzi katika masoko yetu hasa la Kariakoo na maeneo mengine nchini. Kwa hiyo tumekuja hapa leo, tumeitwa na wizara kuja kushughulikia changamoto hiyo, na tunashukuru imeundwa kamati ambayo imepewa mwezi mmoja siku 30 ya kwenda kutoa mapendekezo ya nini kifanyike kuhusiana na kadhia hiyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua hizo za haraka zilizochukuliwa, kwa sababu mwongozo ulitoka juzi kama tunakumbuka, alitoa Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 30 na leo tarehe 2 utekelezaji umeanza.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Kutokana na serikali kuendelea kuboresha sekta ya usafiri wa majini, nchi kavu na angani mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa huo Saidi Mtanda amewataka wafanyabiashara na wawekezaji kutumia fursa hiyo ambayo itawasaidia kusafirisha bidhaa zao kwa haraka zaidi. Emmanuel Meshak ameandaa taarifa kutoka Mwanza.
Mtanda ameyasema hayo wakati akizungumza na wawekezaji kutoka kampuni ya Silent Ocean walipofika ofisini kwake, ambapo amesema serikali imeendelea kuboresha sekta ya usafirishaji mkoani Mwanza kutokana na ukubwa wa mkoa huo. Mtanda ameendelea kusema kuwa serikali inaendelea na upanuzi wa uwanja wa ndege, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR pamoja na ujenzi wa meli kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu. Hivyo kukamilika kwa miundombinu hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuendelea kukuza uchumi wa wafanyabiashara, wawekezaji na taifa kwa ujumla.
Na niseme tu sasa hivi serikali imeweka 13 bilioni kupanua uwanja wa ndege wa Mwanza. Na matarajio yetu hata wiki hii tuna mkutano wa kumaliza swala la watu ambao wako kwenye waliovamia vamia uwanja wa ndege wa Mwanza. Nia yetu tunataka ardhi ipimwe to comply kwenye international standard, na mwezi wa 3 hadi wa 4 uwanja wa ndege wa Mwanza utangazwe kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Na nilikuwa naongea na DG wa TAA leo akiniambia kwamba vigezo vyote vipo na wiki hii atatoa fedha kwa mkandarasi anaitwa Taifa Gas ili kazi ya upanuzi wa airport, hususan ujenzi wa jengo la kisasa la abiria lenye uwezo wa kuaccommodate abiria mpaka 3,000 kwa wakati mmoja wa ndani na nje iweze kufanyika.
Kwa upande wake, afisa masoko kutoka kampuni ya Silent Ocean, Eriki Kirita, ameishukuru serikali kwa kuendelea kushirikiana na wawekezaji, huku akisema kuwa kampuni hiyo inaendelea kuhakikishia wateja wake usalama wa bidhaa zao pindi wanapoagiza.
Silent Ocean sisi ukiachana tu na ukiagiza, sisi tunakutafutia supplier ambaye ni mtu atakaye kuuzia bidhaa zako unazotaka kwenye nchi ambazo sisi tuna operate. Na pia unajua kuna watu wanasafiri hapa kwenda China, kwenda nchi mbalimbali. Sisi ukifika China, sisi tunakupokea airport. Tunakupeleka kwenye hoteli ambayo umetaka kufikia kwa bajeti yako wewe. Kesho yake tunakupeleka masoko ambayo unataka kwenda, iwe ni kwenye stationery, iwe ni kwenye building material, ni kwenye spare, tunakupeleka na ukae ukijua gharama hizi zote ni bure. Kwa hiyo ukiwa na sisi, kwanza usalama wa kwako wewe binafsi, usalama wa pesa yako na mzigo wako ambao unaagiza kutoka China. Sisi tunatafuta supplier. Wewe unaweza ukawa uko Mwanza, unataka kuagiza mzigo China, unataka kusafiri, sisi tunakupa supplier, unaongea nao. Ukishaongea nao, wakati wa kulipa ile hela, umlipe supplier direct. Unaweza ukatumia ofisi yetu kumlipa supplier, supplier analeta mzigo wako, tunampa hela yake, mzigo wako unakuja Tanzania. Kwa hiyo huo ni usalama zaidi gani? Usalama mkubwa zaidi.
Shukran sana Emmanuel Meshak na taarifa hiyo kutoka Mwanza. Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC limezitaka mamlaka za serikali za mitaa kuchukua tahadhari dhidi ya mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi yanayoweza kutokea msimu huu kufuatia taarifa ya uwepo wa mvua za juu ya wastani katika baadhi ya mikoa. Tunaungana na Goodluck Msola kwa taarifa.
Baraza hilo kupitia kwa mkurugenzi wake Dr. Immaculate Semesi limetoa tahadhari hiyo wakati wa mkutano na wanahabari uliofanyika katika ofisi za baraza hilo zilizopo jijini Dar es Salaam. Dr. Semesi amezitaka mamlaka za serikali za mitaa hususan katika jiji la Dar es Salaam kuchukua hatua dhidi ya wananchi wanaotupa taka katika mifereji pamoja na mito kupitisha maji, kwani kufanya hivyo kunaweza pelekea mifereji hiyo na mito kuziba na hatimaye kusababisha mafuriko katika msimu huu wa mvua.
Chanzo kikubwa cha mafuriko ni kuzuia miundombinu ya maji kupita yale hususan ya mvua, na ni kisababishi kikubwa sana mambo ya taka, shughuli za kuhifadhi taka na kuzikusanya mahali husika kusababisha kuziba katika mifereji na njia zile za maji za asili, mito na vijito, na husababisha mafuriko. Hivyo basi tuna wajibu wetu sote kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira safi na salama ili kuepusha mafuriko na milipuko ya magonjwa ambayo yanaweza kuturudisha nyuma jitihada zetu katika ujenzi wa taifa letu.
Aidha, baraza hilo limetoa maagizo 7 ya kufanyiwa kazi ikiwemo kwa serikali za mitaa katika maeneo ya uchimbaji wa madini kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa salama kwa wananchi wa maeneo hayo kutokana na uwepo wa mashimo, huku pia likiwataka wananchi kujiepusha na shughuli zinazoweza kupelekea uharibifu wa mazingira.
Tunatoa pia wito kwa serikali za mitaa kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali na wadau wa mazingira na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwanza miundombinu ya kupitisha maji safi na taka iko sawa, iko safi ili kuwezesha maji ya mvua yaweze kutiririka katika maeneo husika na kuelekea yanapotakikana yaelekee. Pili, kutoa elimu kwa wananchi katika kuhifadhi mazingira kwa ujumla wake. Tatu, tunatoa wito kuwa na miundombinu ya uvunaji wa maji haya ya mvua.
Hayo yanajiri siku chache baada ya mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kutangaza uwepo wa mvua za wastani pamoja na juu ya wastani katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo mikoa ya kanda ya Pwani, Mashariki, Kusini pamoja na ukanda wa Ziwa Victoria, ikiwa ni mvua za kipindi cha masika katika mikoa hiyo.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo.
Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amewataka watumishi na viongozi kushirikiana kwa umoja na upendo ili kuchochea ufanisi na miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Taarifa ya John Maduka kutoka Geita.
Akizungumza kwenye hafla ya pongezi kwa watumishi wa kata ya Mtakuja pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Komba amesema mshikamano kati ya chama na serikali ni kichocheo kikubwa cha maendeleo katika shughuli za kila siku.
Ukisoma Zaburi ya 133, na ili upate raha ya hiyo Zaburi ya 133, nenda mstari wa kwanza mpaka wa tatu uone Mungu anavyoeleza jinsi ilivyo vema na yenye kupendeza ndugu wakae pamoja. Wanasema ni kama mafuta yanayoshuka kwenye ndevu. Muunganiko huu wa chama na serikali umenipa raha. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watumishi nimeona wana furaha na chama, chama kina furaha na watumishi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mtakuja ambaye pia ni mstahiki meya wa manispaa ya Geita, Constantine Morandi, amesema mafanikio yaliyopo katika kata hiyo yanatokana na juhudi za watumishi katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi.
Ushirikiano wa watumishi walioko katika kata ya Mtakuja. Ninaweza nikasema baadhi ya mafanikio machache. Nimeingia katika nafasi ya udiwani mwaka 2015. Pamoja na ukongwe wake wote, kata ya Mtakuja katika huduma za afya haikuwahi kuwa na zahanati hata moja. Lakini kuanzia 2015 mpaka leo tunazo zahanati tatu.
Katika risala yake, afisa elimu wa kata ya Mtakuja James Machage ameelezea mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika sekta ya elimu kwa mwaka 2024.
Tumekamilisha ujenzi wa msingi wa nyumba pacha ya watumishi shule ya msingi Mpomvu kwa gharama ya shilingi milioni 12,495,000. Tumejenga vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Mbabani kwa gharama ya shilingi milioni 58. Tumejenga vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Kaseni kwa gharama ya shilingi milioni 58 na chumba kimoja cha darasa kipo usawa wa lenta ambacho kimejengwa kwa nguvu za wananchi. Hadi sasa kimegharimu shilingi milioni 6.
Kwa ujumla, hafla hiyo imesisitiza umuhimu wa mshikamano kati ya viongozi, watumishi na wananchi katika kuleta maendeleo endelevu. Viongozi wameahidi kuendelea kushirikiana na kuweka mikakati thabiti ya kuboresha huduma za jamii, huku akihimiza uwajibikaji na nidhamu kwa watumishi wa umma ili kufanikisha malengo ya maendeleo katika wilaya ya Geita.
Ni taarifa yake John Maduka kutoka Geita. Kusuasua kwa ulipaji kodi wa pango la nyumba kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro imeelezwa kuwa kuchangia wamiliki wa ardhi katika manispaa hiyo kudaiwa zaidi ya shilingi bilioni 15, ambapo wadaiwa sugu hao wamepewa siku 14 kuhakikisha wanalipa madeni ambayo wanadaiwa. Shukuru Matero ameandaa taarifa kutoka Morogoro.
Hayo yamebainishwa na kamishna wa ardhi mkoa wa Morogoro Idi Sakayera wakati alipofanya ziara ya kutembelea wadaiwa sugu, ambapo amewataka wadaiwa hao kulipa madeni hayo ndani ya muda waliopewa.
Bado kuna wananchi pamoja na elimu tunaotoa bado wamekuwa wazito katika kulipa kodi ya ardhi. Kama mlivyoona leo tumetembelea nyumba kadhaa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi walipe kodi ya ardhi. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana watu tulipe kodi ya ardhi, kwa sababu kodi ya ardhi ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Bila kulipa kodi ya ardhi hatuwezi kupata maendeleo, au bila kulipa kodi zozote za serikali maendeleo itakuwa vigumu kuyapata.
Mkuu wa idara ya ardhi manispaa Morogoro akabainisha hatua mbalimbali ambazo amezichukua ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua wadaiwa hao.
Tunachukua hatua zingine ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani, ambapo kwa mwaka huu tayari tumeshaandaa mashauri 410 na tayari yameshakwisha tolewa maamuzi, na hivi tunavyoongea dalali wa mahakama ameshapatikana kwa ajili ya kupiga minada zile mali ambazo zinapatikana kwenye vile viwanja.
Kwa upande wao, wananchi wameiomba serikali kuendelea kuwapatia elimu ya mara kwa mara juu ya umuhimu wa ulipaji kodi wa pango la ardhi.
Swala la ulipaji kodi ni linakuwaga linatoka kwa muda fulani.
Lakini unajua binadamu wanakuwa na mambo mengi. Wakati mwingine mtu anachanganyikiwa na maisha. Sasa ilikuwa inatakiwa elimu hiyo inatolewa mara kwa mara, hata kutoa vipeperushi kama wanashindwa kutoka maofisini.
Shukran sana Shukuru Materu na taarifa hiyo kutoka Morogoro. Jumla ya miti 600 imepandwa katika shule ya sekondari Gofila iliyopo katika kata ya Gofila, halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga kwa lengo la kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa CCM, ikiwa ni pamoja na kupandisha bendera ya chama hicho kwa balozi 11 wa kijiji cha Gofila. Mwamvita ametuandalia taarifa kutoka mkoani Shinyanga.
Akiongoza zoezi la upandaji wa miti, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kishapu Jennifer Juma Nangi amesema katika kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM waliamua kupanda miti ili kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutunza mazingira, ikiwa ni pamoja na kulinda rasilimali za taifa.
Kwa niaba ya vijana wa wilaya ya Kishapu, nitumie fursa hii kumuunga mkono dokta wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa jitihada zake za kuendelea kulinda rasilimali ya taifa, lakini pia kuendelea kuleta maendeleo kwa vijana.
Wakati chama kinaadhimisha miaka hii 48, yako mafanikio makubwa sana. Wanafunzi, mnaona shule zenu zote leo shule zina vioo, tiles, shule safi, madarasa safi. Wakati huko nyuma sisi wenzenu tulisoma chini ya miti kama hapa. Tulikuwa tunakaa kwenye mawe. Unakaa chini ya jiwe unasoma, chini ya mti kama unaandika. Wakati mwingine sisi tulikuwa tunaandika chini kama shule ya msingi unajifunza. Sababu ilikuwa hamna sehemu ya kuandikia, unaandika chini kabisa. Tunasherehekea hii miaka 48. Ni vizuri kukumbuka kwamba taifa letu limepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Kubwa sana. Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo makubwa sana na bado kipo, lakini kimeendeleza msingi wake mkubwa wa amani na utulivu.
Kaimu mkuu wa shule ya sekondari Ngofila Jinamabi Butondo amesema miti hiyo iliyopanda ikikua itaenda kuwasaidia wanafunzi kupata miti ya vivuli na matunda, huku akiahidi kusimamia miti hiyo na kuitunza.
Nazo shukrani za pekee kabisa kwa ujio wenu, hususan katika hili zoezi la kuadhimisha miaka 48 ya uhuru, ya miaka 48 hii ya uhuru ya kuzaliwa kwa chama hiki cha Mapinduzi. Kwao ni shukrani za pekee kabisa, lakini zaidi na zaidi pia tunazidi kuwashukuru kwa miti ambayo umetuletea ambayo tumeshapanda tayari, kuhakikisha kwamba vijana wanapata vimvuli, lakini pia kwa baadaye tunatumaini kwamba wataweza kunufaika hata na matunda pia.
Shukuru sana mwenyekiti kwa kutuletea miti ambayo itatusaidia hata kupata matunda, hata kupendezesha mazingira yetu haya.
Na tunawashukuru pia kwa kutuletea miti kwa sababu tunajua miti ina umuhimu mkubwa katika mazingira yetu. Moja ya umuhimu wa mazingira, ya umuhimu wa miti ni kutuletea hewa safi. Pia miti inatuletea mvua, na pia miti ni chanzo cha kutupatia.
Shukran sana Mwamvita na taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga. Siku chache baada ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika, mfuko wa kimataifa wa maendeleo kwa nchi za Ulaya umeridhia kutoa kiasi cha shilingi bilioni 40 kwa ajili ya upatikanaji wa nishati safi nchini kupitia taasisi binafsi ikiwemo taasisi ya Smart Pika. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo kwa nchi za Ulaya NDF, Satu Santala, amesema wanaamini kupitia sekta binafsi idadi ya watu wanaopaswa kupata nishati safi watafikiwa kwa haraka na kusaidia kuepukana na matumizi ya kuni na mkaa.
This is indeed part of the clean cooking agenda. So these are products that the company is bringing to the market that use electricity for cooking. They're also energy efficient, so they don't use a lot of energy. So the time for cooking is reduced and the consumption of electricity is also reduced. And of course, when you're using this methodology, you're not bringing smoke into the house and so on. And so it's...
Kwa upande wake, kiongozi wa shirika la maendeleo la Uholanzi SNV Francis Bishop amesema nishati safi ya kupikia ni suluhisho la kuepukana na ukataji miti hovyo na kuimarisha utunzaji wa mazingira.
Hivyo amesema ni muhimu kwa wadau wa sekta binafsi kushirikiana na serikali ili kufikia lengo hilo.
I think it's great because it really aligns with obviously the government's policy with regards to clean cooking and also really transitioning as well into electric cooking. So it's great to see, and also great to see the innovation behind it, and that we're reaching more people with clean cooking.
Naye Andron Mendes, mwanzilishi wa mradi wa Smart Pika, mradi ambao ni miongoni mwa miradi iliyoshinda tuzo za rais katika mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika, amesema mradi wa Smart Pika utawarahisishia wananchi kuachana na matumizi ya kuni na mkaa, badala yake watatumia nishati safi za majiko ya umeme.
Tumekuja na huduma hii kwa sababu serikali yetu kwa sasa hivi inaongeza sana matumizi ya umeme, na mpaka mwaka 2030 serikali yetu ina dhamira kwamba nyumba zote Tanzania zitakuwa zinatumia umeme. Sasa hizi nyumba zikishakuwa zinatumia umeme, haitaleta mantiki hawa watu watumie umeme alafu wakitoka kutumia umeme kwa ajili ya kuwasha taa waende mtaani wakatafute mkaa kwa ajili ya kupika. Kwa hiyo tumekuja na pressure cooker ambazo mtu anaweza kupika kwa gharama ndogo, na pia tunauza kwa bei nafuu kama bei ya kununua mkaa, kiasi kwamba huyu Mtanzania mwenye umeme nyumbani kwake iwe rahisi yeye kutumia nishati ile ya umeme kuwasha taa nyumbani na pia kupikia, kwa sababu umeme upo na unapatikana kwa urahisi kuliko nishati zingine.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeyo. Halmashauri ya wilaya Chunya mkoani Mbeya inatarajia kutoa mkopo wa 10% kwa zaidi ya shilingi milioni 800 kwa vikundi, ikiwa ni mpango wa kuhakikisha vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu vinapatiwa fedha itakayosaidia kuendesha miradi wanayotarajia kuifanya katika vikundi hivyo. Daniel Smelta kutoka Mbeya anafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii wilaya Chunya katika baraza la madiwani, ambapo amesema kuwa zaidi ya milioni 800 zinatarajiwa kutolewa kwa wananchi wa halmashauri hiyo, ikiwa ni mkopo wa 10% kwa wananchi.
Halmashauri inatarajia kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 803,320,000 kwa vikundi 83, ambapo vikundi vya wanawake vitapata milioni 324, vikundi vya vijana milioni 468 na vikundi vya watu wenye ulemavu milioni 11,320,000. Aidha, halmashauri imeshatoa taarifa kwa ajili ya dirisha la pili la kutoa mikopo ambapo shilingi milioni 1,260,191,180 zinatarajia kutolewa.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chunya Ramadhani Shumbi amewataka madiwani kuendelea kuhamasisha uundwaji wa vikundi mbalimbali vitakavyoweza kuchukua mikopo hiyo kutokana na uwepo wa awamu ya pili ya utolewaji wa mikopo hiyo.
Lakini dirisha la B tumeelekezwa hapo limefunguliwa, bado kuna B moja na milioni 200. Kwa hiyo ni jukumu letu kuendelea kuhamasisha vikundi hivyo viombe ili na vyenyewe viweze kupatiwa mafunzo na baada ya hapo vipewe fedha vikaendelea na miradi walioiainisha kwenye kusudio la kuomba mkopo. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, ni jukumu letu sasa kwenda kuhamasisha.
Baadhi ya wananchi wa halmashauri ya wilaya Chunya wamempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa mikopo hiyo itakayoweza kuendesha biashara zao.
Serikali ya mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutukabidhi mkopo wa milioni 803,200,000. Ni kiasi kikubwa sana, na tutaahidi tutakitendea kazi, tutafanya miradi ambayo inahusika na tutairudisha kwa wakati.
Shukuru serikali kwa kuwatambua na kuwasaidia walemavu. Kwa kweli ni jambo ambalo na sisi tunawiwa kurejesha imani kwa serikali kwa kupitia kulipa mikopo ambayo tutapatiwa hii, na ili tukatimize malengo tuliyojipangia sisi wenyewe.
Nikiripoti kutoka hapa jiji la Kijani mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Smelta kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kongo yazitaka timu za Ulaya kusitisha ufadhili kwa Rwanda.